Waliponunua hii microphone, kwenye lile box la hii microphone walikuta kaka kitabu, ili kaka kitabu kakueleze namna ya kutumia hii microphone. Mwambie jirani yako, fuata manual. Kinaitwa manual hiki. Sasa sijui Kiswahili mnahitaji. Ndivyo hivyo manual? Kiongozi Kiswahili hakijui. Kiswahili hakijui kwa sababu hakijatengeneza hivi vitu. Walikuwa wakivitengeneza watatafuta jina. Amen. Ila tunaita manual hii. Sure manual. Kuna microphone hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ukifungua huko ndani unakuta maelezo. Wameeleza maelezo namna ya kufungua, namna ya kuweka betri. Wameeleza namna ya kutumia hii microphone. Wamekueleza manual. Hii Bible hii sio kitabu tu. Hii ni manual. Hii nini? Manual. Maana yake ni kwamba hii manual inaelezea vitu fulani vilivyotengenezwa na aliyeachilia hii manual. Bible sio kitabu cha dini. Bible, Biblia ni manual. Bible ni manual ya Mungu. Kama aliyetengeneza microphone alivyotengeneza kaka kitabu akaweka pamoja na hii microphone. Tuliangalia wiki iliyopita Zaburi 139 mstari wa 14 kwamba tumeumbwa kwa namna ya kutisha ya ajabu sana. Mungu alipokuumba akakutengeneza, aliachilia manual pia. Manual. Hii ni manual inakuhusu wewe. Kama aliyetengeneza hii microphone alivyokuwa na akili nyingi sana kutengeneza kaka kitabu ili akusaidie wewe ujue namna ya kutumia hii microphone. Halikadhalika Mungu alipokuumba ameweka nini? Manual, ili ujue namna ya kumtumia wewe, ili ujue namna ya kumtumia wewe. Bila manual utatumia kitu vibaya. Without a manual, you may end up misusing the product. Bila manual unaweza ukaishia kutumia kitu vibaya na ukakiharibu, na matumizi yake yakaishia hapo hapo. Halikadhalika, bila manual hii wewe utamtumia wewe vibaya. Inahitaji kuwa na degree kuelewa unachokizungumza. Unahitaji kuwa na degree? Unahitaji degree? Au Mungu hana akili? Kwa hiyo waliotengeneza hizi microphone wana akili kumzidi Mungu? Hawa wanadamu hawa, watu tu hawa wanaokufa kesho wanakufa leo, wametengeneza hii mic, wakatengeneza hata kitabu. Ile kitabu kaeleza namna ya kutumia hii mic. Wao wana akili kumzidi Mungu? Wanafikiri Mungu huwa anatengeneza vitu au anatengeneza kitabu kwa hiyo vitu? Na watu wamekuwa akili na huyo Mungu, na akili zao ni ndogo sana kumzidi yeye, ndogo sana, ndogo sana, hata hazihesabiki. Sasa vipi Mungu? Nafikiri alitengeneza tu, akakutengeneza wewe alafu anakuacha tu uende hivi. Mungu alitengeneza manual. Na Biblia ni manual. Ni maelekezo ya namna ya kuitumia bidhaa inaitwa wewe vizuri. Hayo maelekezo yasipoeleweka na yakazingatiwa, wewe kama kitu kilichotengenezwa na Mungu utakitumia vibaya. Ndio maana unaweza kukuta mtu ni malaya, kahaba, mwili wake kila mwanadamu anauchezea kwa sababu ajui thamani yake, ajijui, ajui namna ya kujitumia.
Mwanaume ambaye analala na wanawake ovyo, leo kalala na mke huyu, kalala na mke huyu, kalala na mke huyu, anajitumia vibaya, hana hiki kitabu. Zaburi 119 mstari wa 11, kitabu hiki nimekiweka moyoni mwangu nisije nikayafanya hayo ya kipumbavu. Sio maana yake? Ajui maneno. Ajui maneno. Kwa anajitumia hovyo. Na ukitumia hii microphone hovyo utapata matokeo mabaya. Weka betri mbaya hapa. Hatusikilizani hapa sasa. Amen? Weka betri iliyokwisha. Hatusikilizani hapa, itakuwa ni makelele. Ukiweka vitu ambavyo havitakiwi humu, unaharibu kitu. Mpe mtoto ambaye hajui hiki ni nini na hajui maneno yake hii, ataanza kuharibu. Tumia hovyo. Hata ukienda kununua dawa, nunua dawa wakufungashie dawa, mfano zile ziko kwenye vibox. Ukifungua box ambayo ukatoa, kuna karatasi kadogo mmekaa kueleza namna ya kutumia ile dawa. Au ni wanadamu unafikiri wana akili kumzidi Mungu? Kwa Mungu alikutengeneza hapa asiachilie maelekezo ya namna ya kumtumia wewe. Unataka matokeo mazuri, fuata manyo yako. Nisaidie kumwambia jirani yako, fuata manyo ya kwako. Sisi ni bidhaa alizotengeneza Mungu, na Biblia ndo manyo ya kueleza namna tunavyopaswa kujitumia na kutumika. Yeye ndiye aliyetuumba sisi, tu kazi ya mikono yake. Hatukujiumba wenyewe, ametuumba yeye. Kwa kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, Mungu anazungumza na Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua. Yeremia 1:5. Kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Nalikujua. Na anasema kwa sababu nalikujua nikakuweka kuwa mtu fulani. Hata kama hujazaliwa. Nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Yaani hata maelezo kwa habari ya Yeremia, Mungu aliyajua kabla Yeremia mimba yake haijatungwa. Leo utajua kuhusu mano yako na utaishi sawa na mano yako katika jina la Yesu Kristo. Takwambia tuliishi mtaani kule, nilikulia mtaani. Nilikulia kwenye mtaa mchafu sana. Mahali ambapo kijana kutongoza mabinti na kuwa na lala na binti na binti ilikuwa inaonekana ndo Bon Town, sio Bon Village. Wewe unaona yani ndo yani anakuwa gangwe, gangwe. Niambia maana gangwe. Gangwe maana yake nini? Gangwe maana yake nini? Mtu anayekunya amesimama na anaitwa gangwe. Anaitwa nini? Gangwe. Kwa unakuta kijana ambaye amelala na binti yule, amelala na binti yule mtaani na anatembea sasa anatembea gangwe. Nyashute takuone, tuta tuone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana leo wengine unakuta wanavaa suruali wameshusha hapa kwenye matako hapa suruali, chupi zinaonekana juu. Nafikiri wenyewe wanaelekea kwa magangwe. Haleluya. Kaambia jirani yako sio kila kitu cha kuiga. Bwana Yesu asifiwe. Nalikujua nikakuweka kuwa mfanyabiashara kwa ajili ya utukufu wangu. Mungu anasema kwa ajili ya utukufu wa jina langu, anasema kabla sijakuumba kwenye tumbo la mamako nalikujua na nikakuweka kuwa injinia kwa ajili ya utukufu wa jina langu, nikakuweka kuwa mwalimu, nikakuweka kuwa mhubiri kwa ajili ya utukufu wa jina langu mimi, kabla sijakuweka. Mungu alikujua. Bali kutumika kwa maelekezo ya manyo. Unapokubali kutumika kwa maelekezo nini? Ya manyo. Manyo. Mwambie jirani yako, kila mtu hapa ni mtumishi wa Mungu. Unatumikia shauri la Yehova, shauri la Bwana. Hakuna cautious.
Kupokea watu na kuwekeza mahali pabaya. Naweza kutumika vizuri. Ndio maana nasema katika Timotheo wa pili ile sura ya 3 na mstari wa 16, anatuambia pale kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Every scripture breathed of God. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Manyo nasema ili apate kutenda matendo mema ni manyo. Ili apate kutenda matendo sio mabaya, mema, anahitaji manyo. Duniani leo watu kufanya mambo mabaya imekuwa sifa, mambo mazuri inakuwa ushamba. Yaani mtu anapokuwa mwadilifu kufanya mema ni mbaya. Hata kwenye nchi 90% ya watu wanapenda watu wafanye mabaya, ndio wanashangiliwa, ndio wanasema magangwe. Ukiwa mwanagazi wa serikali usipaiba wewe sio sawa sawa, lazima uibe. Na wanajua ile mwizi kajenga nyumba kwa wizi, magari ya wizi, ndio wanamshangilie. Yule ambaye haibi ashangiliwi, kwa sababu ni mjanja. Jamii imevurugika, society zimevurugika, zimechanganyikiwa. Ndio maana kuna mambo anasema Magufuli tunamsifu. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Biblia hii anasema ili mtu wa Mungu aenende katika kila tendo jema. Tendo jema. Bila manyo watu watendi matendo mema. Bila manyo watu wanakwenda kama mbwa kwa mwanadamu, kwa sababu hawajui namna ya kuenenda duniani. Anasema pale kwenye Waebrania ile sura no. Ni Waebrania sura 4 mstari wa 2. Anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Tumehubiriwa habari njema kama hiki kitabu kina habari njema. Na hii habari njema inapomwingia mtu, huyu mtu anapata matokeo mazuri. Haleluya. Mungu akusaidie. Usonge mbele baada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hiki kitabu ni kwa ajili ya manufaa katika maisha yako. Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni. Akamwambia nenda akatawale. Wewe unazungumzia utawala, unazungumzia kutawala, kutawala mazingira. Mwanadamu akatawale mazingira yake, akatawale mazingira yake. Huyu Mungu anampa mwanadamu utawala. Tunasoma kitabu cha Mwanzo. Huyu Mungu ambaye amempa mwanadamu utawala, huyu Mungu ndio mwanzilishi wa utawala. Amen. Kwa uwezo ukatawala bila kufuata maelekezo yake yeye. Sababu yeye ndiye anayejua namna ya kutawala. Yeye atakuongoza namna ya kuwaongoza wafanyakazi walio chini yako vizuri, atamuongoza namna ya kuongoza familia yako vizuri, watoto wako vizuri, ndoa yako vizuri, taasisi yote tunapotawala vizuri, kuwa mbunge mzuri, waziri mzuri, rais mzuri. Ni Bible. Bila Bible hii lazima utakuwa kiongozi mbaya mahali popote ulipo. Mtu mbaya bila manual hii. Kuanzia leo utakuwa mpenzi wa Biblia katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu yeye aliyeandika Biblia, yeye ndiye kaandika Biblia. Ndio kitabu chenye taarifa unazopaswa kuwa nazo ili uwe mtawala wa eneo lote la maisha yako. Sio mtawala tu, mtawala mzuri na mtawala bora. Mtawala familia, mazingira. Lazima maneno, lazima maneno. Duniani kwa watu ambao tunasoma kama sisi, imeshathibitika bila upinzani wa namna yote, beyond any reasonable measures, it has been proved, imethibitika kwamba mahali popote, hata katika taasisi kubwa duniani, mahali anapokaa mtu ambaye anaamini Biblia, huwa mambo yanakwenda vizuri.
Kwa asilimia kubwa mahali anapokaa mtu ambaye anaamini Bible, mambo huwa yanakwenda mbele vizuri, kwa sababu Bible ni manual. Na kuna mahali wanatafuta mtu ambaye ni mwamini. Hata kwenye makampuni wanatafuta mtu ambaye ni mwamini, wamweke kwa kiongozi, kwa sababu anajua mambo yatakwenda vizuri. Uwe rafiki na Bible. Ndio maana Mungu alipokuwa ana pass the baton kutoka kwa Musa, anapokezana kijiti. Mungu alipokuwa katika mbio za kukimbia, sio anapokezana kijiti, unafahamu? Huyu anakimbia, anampa mwingine kijiti, anampa mwingine. Wakati kijiti kinatoka kwa Musa anakuwa Yoshua. Mungu akamwambia Yoshua, Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa humo, ndipo wewe utakapofanikiwa njia yako kwa kutumia hicho kitabu, kisitoke kinywani mwako. Mungu anamwambia Yoshua, kwa hiyo sio uwezi, maisha ni magumu, hauyawezi, mambo ni magumu, hiki kitabu kisitoke kinywani mwako. Akamwambia na utafakari maneno yake hayo, maneno yako fikiri, na kufikiri mchana na usiku. Sasa ili upate kutenda sawasawa na yaliyoandikwa humo, sasa ndipo wewe, sio Mungu, sio Mungu. Sasa ndipo wewe utakapoifanikisha njia yako wewe. Usinifungue, kanuni iko. Mimi ni Mungu wa agano. Nimesema kanuni yangu pale. Baba, bariki, bariki. Zamani kule hizo. Baba, bariki. Mungu anasema no. Fuata kanuni. Watu wameanza wanataka kuisha. Baba, baba, Mungu anakuambia fuata kanuni. Nimesema hivi kwenye utawala wako, maisha yako, mahali ulipo, ambacho ni manual, kitabu hiki kisitoke kinywani mwako. Nitazungumzia Jumapili, Mungu akinipa fursa, namna gani kisitoke kinywani mwako. Kisitoke kinywani mwako, uyatafakari kinywani mwako ni hapo, uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Ukishamaliza hapo, upate kuingiza katika matendo sawa sawa na kilichoandikwa humo, ndipo wewe, wala sio Mungu. Wewe utakapoifanikisha njia yako wewe, na kisha kuwa na mafanikio mazuri wewe, wala sio Mungu atakuja hapa kufanikisha njia yako wewe. Ndipo fungua mahali pale. Unaniangalia utafikiri mimi ni Mjerumani. Unavyoniangalia mpaka naanza kuogopa. Hii mnataka kunipiga mawe? Sasa mimi nimefanya nini? Kukwambia neno la Mungu ndio kosa langu. Mwambie jirani yako usimpige pasta mawe. Mwambie usimwangalie na macho. Mwambie jirani yako mwingine usimwangalie pasta na macho. Na maana yangu nikisema usiniangalie na macho, amen. Kuna macho fulani hivi pasta anaweza akataka kujificha huko chini. Haleluya. Amen. Mwambie jirani yako utampenda tu pasta. Kwa sababu atakugonga mpaka utafanikiwa. Kwa sababu anachukia maskini kama ninyi. Nishakuwa kwa maskini mimi na uchukia maskini. Siwezi kuwa maskini sitaki kurudi nyuma. Huko nyuma ni kasheshe mbaya, mbaya, umaskini ni mbaya bana. Kuna wahubiri wanasema, watu wengine wanahubiri injili ya mafanikio. Tunahubiri injili ya mafanikio sisi na utakatifu. Lazima ufanikiwe. Mungu na shetani nani maskini? Mungu na shetani nani maskini? Eh? Kwa hiyo unataka kuwa kama Mungu ama kama shetani? Kwa unataka kuwa maskini? Mtu akikuletea injili ya maskini mwambie nenda, nenda, no, mlango uko wazi, nenda. Mchanga kwa maskini vya kutosha, imetosha. Soma pale Yoshua 1:8. 1 2 3 twende pamoja. Umefika mahali pale? Okay, twende 1 2 3 twende. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo Mungu atakapokuja na kufanikisha njia yako. Unaona hivyo? Eh? Katika hivyo. Ameandikaje hapo? Ndipo utakapoifanikisha ni wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako kama wewe ni maskini ni wewe mwenyewe. Mwambie kama wewe ni poverty ni wewe mwenyewe ndio chanzo. Mwambie wewe ndio chanzo cha poverty. Nimezaliwa kwenye familia maskini, familia ya ufukara. Hii mama ni mapenzi ya Mungu, hii mama na nani? Funga koko hiyo. Mapenzi ya Mungu sasa. Wacha kumsingizia Mungu. Kumsingizia Mungu namna hiyo. Utaenda jehanamu. Wacha kumsingizia. Ndio unamtukana Mungu basi.
Kitabu hiki cha Torati kifanye nini? Kiseme mwako uyatafakari. Upate wewe kufanya nini? Kufanikisha njia yako wewe mwenyewe. Utaifanikisha njia yako katika jina la Yesu Kristo. Maana alipomuinua Yoshua akamwambia kamata hiki kitabu. Hiki kitabu ndio mali yetu ya uzalishaji mali nzuri na watija. Fuata kanuni za kitabu hiki. Fuata. Kuna mtu mmoja anaitwa Napoleon Bonaparte. Napoleon ni Mfaransa. Bonaparte. Napoleon, watu ambao wana Google, unaweza ka Google. Ni facts. Napoleon Bonaparte. Huyu ni French statesman na military leader, ni kiongozi wa kivita wa kipindi kile cha mapinduzi ya Ufaransa. Yeye alisema hivi, the Bible is no mere book. Sasa Biblia sio kitabu tu. Anasema but a living creature. Anasema Biblia sio kitabu tu, bali ni kiumbe kilicho hai. Huyu mwanajeshi alikuwa hatari sana. Ndugu yake anafanywa mpaka leo. Napoleon Bonaparte, Mfaransa, miaka 1800 huko. Anasema the Bible is not mere book. Anasema Biblia sio kitabu cha kawaida, but a living creature, lakini kiumbe kilicho hai with a power, chenye nguvu that conquers all that oppose it, ambayo kinawagonga wote wanaokipinga. Amen. Umezaliwa vizuri na mama yako, nenda umshike simba sharubu. Nenda kanene kwa lugha kwenye mdomo wa simba. Nenda Serengeti kutembea, ukutane na simba alafu ushike sharubu zake. Haleluya. Usimulie hapo. Na suruali zote zitakuwa zimelowana. Haleluya. Kwa neema ya Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa kitoweo, tukaja kusimuliana siku tumekutana kwa Yesu, lazima utarudi nguo zimelowana. Tunasema kitu mahali hapa. Lazima. Itabidi ukirudi ukalazwe kwanza, ongezewe drip za kutosha, kwa sababu ya kutetemeka kwenyewe tu. Kina power. Kwa Biblia sio kitabu cha kawaida. Na hasa kama ambavyo walokole wengi wamekuwa wakikariri na kunukuu. Imeandikwa, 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 imeandikwa. Stop nonsense, stupidity. Huo ni upumbavu wa hali ya juu. Haleluya. Utabadilika mahali hapa. Utabadilika mahali hapa. Kumtwanga Mungu na mahali Mungu anakucheki mbinguni. Sema twanga lingine. Imeandikwa, twanga lingine. Imeandikwa, twanga lingine. Mwambie Bible ni manual. Mwambie jirani yako Bible ni manual. Mwambie sio mahali pa kufanya hiyo zile. Yaani gorori gorori alafu unakuwa unasali. Imeandikwa nini? Tasbih rozari una nini? Una imeandikwa, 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 imeandikwa. Mwambie jirani yako acha. Kwa Biblia ni manual. Biblia ni manual. Utajirekebisha kidogo katika jina la Yesu Kristo. Utaelewa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Biblia ni kitabu cha maelekezo, sio kitabu cha kukariri na kumtwanga Mungu. It's an instruction book. It has instructions for you to adhere to, for you to hear and do, for you to put into practice. Ni kitabu cha maelekezo cha wewe kuzingatia, kufuata maelekezo na kuyatenda ili wewe upate mafanikio duniani. Anasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura 28, itakuwa utakaposikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, kutunza kuyafanya, anasema ndipo Bwana atakapokuinua na kukupa juu ya mataifa yote ulimwengu. Sasa unaona hivi? Wanafanyaje? Imeandikwa tu, imeandikwa tu, imeandikwa tu. Alafu kija huko hatuna unatenda, haufuati instruction, haufuati maelekezo. Kwa hiyo ni mtu akukamata maandiko na kumtwanga Mungu yani, alafu ufanye maelekezo yake. Oh. Mwambie ulokole feki jirani yako, mwambie ulokole feki. Kutunza, fanya, fanya, fanya. Maana nini? Instruction, maelekezo. Kwa hiyo yafanywe. Ni maelekezo yafanywe. Ni maelekezo ya kufanya, maagizo ya kufanya, ujitumie namna gani? Ndio maana anasema Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza mpaka wa 13 pale, 14, wa 13.
Anasema kusema kwamba utakiwa kichwa na sio mkia. Unaona? Lakini pale juu kaanza kuambia lazima ufanye. Mpaka na mende za nyumbani kwako zitabarikiwa. Unakuwa na mende ndani hata sio nene. Mende unaishi nazo nyumbani lakini zimekonda. Una akili wewe? Yeah. Kwani panya haziji karibu na nyumba yako? Sababu una msosi. Haleluya. Na panya lazima iwe nene. Ukiona tupanya tudogo tudogo lazima uwe nene. Sasa nimetega panya hii hapa imekufa, nitakuja kukagua nione panya kama imenenepa. Kama panya ni ndogo, tutajua wewe una matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Hata utabarikiwa shambani, utabarikiwa na mjini. Itakuwa utakaposikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako hii hapa, kutunza kufanya maagizo yake. Leo maagizo hivi leo ndipo unaona kutunza kufanya nini? Kufanya. Kutunza nini? Sio kutunza kukariri maandiko na kunirudishia mimi Mungu. Sio kutunza kukariri maandiko alafu unafanya nini? Unarudishia. Mungu anakusikilizi kama ni mtu wa namna hiyo. Aufanye alafu unamrudishia maandiko. Ndio maana nakwambia pia Peter, unaenda kwa Mungu, Mungu anakuambia what is your plan? Umefanya nini? Maana unafikia mahali ambapo unakuwa hauoni njia, unamwambia Mungu, naomba unionyeshe. Show me. Kama pasta ufanyi kazi yako, umuombi Mungu, ufungi, ufanyi kinachotakiwa, alafu kanisa halikui, alafu unachukua maandiko na mtwanga Mungu. No, fanya kwanza wajibu wako. Ukishafanya unaona aibu. Kwa nenda kwa Mungu muulize. Mungu, umesema kwenye neno lako hivi, mbona naona hivi? Roho wa Mungu nisaidie, nionyeshe namna ya kufanya. Umeandika kwenye neno lako, lakini umefanya, umetunza kwanza kufanya. Umetunza kufanya. Baba waume, mwishi na wake zenu kwa akili. Mme, mpende mke wako, umpende mke wako. Tangu Januari mpaka sasa hivi hujamnunulia mke wako hata pipi. Lakini unataka mke wako akupende. Na hata ukwambia Biblia imesema mke wako akupende. Mke wako anatakiwa akutii. Wewe umempenda? Umempendaje? Akikuomba 50,000 unamuuliza maswali mpaka anataka kujificha chooni. Anajuta kwa nini alikuomba ile. Kama unataka sana huku unacheka rafiki yako. Tukikuuliza unasema kwamba huyu rafiki yangu ni naweza kumuomba siku nyingine akanipa. Foolishness. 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 Leo unapona katika jina la Yesu Kristo. Mwambie tunza kufanya. Afu mtu anaambia anaingia kwenye maombi, Baba ponya ndoa yangu. Ponya ndoa yako haina tatizo, wewe ndio pepo. Wewe ndio pepo. Matatizo yanasababishwa kwa sababu hujatunza kufanya. Huonyeshi upendo hata kidogo. Kuna mtu akampunga mwenzake, wewe ungetuma Mungu akubariki atakuongezea hekima mara 100. Ni wewe ndio umetuma, ndio maana sema amen. Akasirika pale kwamba hii matokeo ya familia. Watoto wanaigizia. Kavulana kakua kidogo, kabinti kadogo, binti alikuwa anataka kurusha mpira kwenye kabasket, wazazi wao wanatengenezea uwanja wa basket mdogo pale. Huyu kijana akawa anaruka, anajaribu kumzuia, akamgonga kwenye uso. Kabinti akaanza kulia. Kaka akaacha kila kitu pale, akaenda akaanza kumbembeleza, kambembeleza, hapa akambusu. Kambusu akafa, akampa ule mpira ili arushe na akasaidia kumuinua, akatumbukiza, akafurahi kweli kale kabinti. Mahali hapa kuna mtu kukusaidia sasa. Labda baada ya wiki hii ya kufunga. Haleluya. Kuna mtu hapa kukusaidia labda wiki hii ipite. Ndio anaweza akakusaidia. Maana ni tunabadilika katika jina la Yesu Kristo. Ninajua tunabadilika katika jina la Yesu Kristo. Kutunza kufanya. Ndio maana Yoshua 1 anasema kutenda sawa sawa na yaliyoandikwa, kutenda ndipo kufanya. Yesu akasema katika Mathayo 7:24, sikia maneno yangu na kuyafanya. Sio asikie maneno yangu na kuyakariri kama warokole wa Pentekoste. Kuyakariri. Afu kwenda nayo kwa Mungu mwenyewe. Imeandikwa. Alafu namgonga Mungu. Ukiona hawafanyi chochote. Hawafanyi chochote. Busybodies. Hana anachofanya.
Kama kibao bado tunatumika mpaka leo. Wakaka wajifanya wasafi, eh? Wasafi, eh? Wao ni wasafi. Msafi una kazi. Wasafi wale kina Diamond ndio wanapiga mzigo. Haleluya! Ndio maana wanakuwa wasafi. Wewe unafanya kazi gani? Sina kazi. Nani anakuambia usiwe na kazi? Mjini hapa hata maji yanauzwa. Kwa nini una kazi? Ni mkaka una kazi jione. Hapo nataka kuchumbia. Wadada kaeni chonjo na mtu ambaye hafanyi kazi. Mtu ambaye hawezi kujilisha hataki kukuoa ng'o. Asante binti yangu. Akija kukufuata mwambie unakaa wapi. Akwambia bado unakaa nyumbani kwetu, mwambie chapter imefungwa hapa hapa. Zaidi ya hapa. Amen. Na nisikilize kwanza, siwezi kukusikiliza kwa sababu unaishi nyumbani kwenu. Wewe ni irresponsible. Ni mtu ambaye huwajibiki. Na Mungu akiendelea kuzungumza kuzaliwa. Unaweza kumwambia sitaki kusikiliza mtu mwenye mapengo wakati hana mapengo. Wakati hana mapengo, ataondoka para aende akalale kabisa usingizi. Usingizi. Bwana Yesu asifiwe.